Ya Mungu. Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya alama ya kikengere mbele ya neno subscribe, lakini pia nakushukuru kwa kulike, kushare na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo ninakupandishia muda huu. Kwa ujumla, niendelee kukushukuru kwa kusafiri nami katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi hiyo Media. Na leo na kuletea mwendelezo wa taarifa hii ya basi la abiria la Premier Line linalofanya safari zake kutoka mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe kuanzia majira ya saa 7 na saa 8 hivi mchana kuelekea mkoa wa Mwanza lilipata ajali ya kupinduka Aprili 25 majira ya jioni katika eneo la Ilongo, na hii ni wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, na kusababisha majeruhi kadhaa. Chanzo cha habari cha uhakika kimeipasha Upashanaji Media kuwa ajali hiyo imetokea majira kati ya saa 10 na saa 1 jioni baada ya lori ambalo namba zake za usajili hazikufahamika mara moja kulichomekea basi hilo kwa mbele yake, ambapo ghafla basi hilo lilikutana na lori aina ya tenki la mafuta na hivyo dereva kulazimika kutumia akili ya ziada ya kuwanusuru abiria kwa kulipeleka basi hilo katika mtaro na hivyo kufanikiwa kuwanusuru abiria kutokana na mwendo wake ulikuwa wa kawaida, na hivyo kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokana na ajali hiyo. Upashanaji Media ilishuhudia magari ya dharura ya kubeba wagonjwa maarufu ambulance matatu hivi yakiingia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya iliyopo maeneo ya Forest jijini Mbeya, yakipeleka wagonjwa kwa maana ya majeruhi kati ya majira ya saa 2:30 na saa 3:30 usiku hivi ya Aprili 25, 2024. Taarifa ya uhakika kutoka jeshi la polisi imethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kwamba kulikuwepo majeruhi wanne ambao wanaendelea vizuri na kupatiwa matibabu. Upashanaji Media inampongeza dereva wa basi la abiria la Premier Line kwa juhudi zake za kuwanusuru abiria na kuepusha madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea. Upashanaji Media itaendelea kukuletea rekodi ama historia ya hivi karibuni ya mabasi ya abiria ya Premier Line ili tuweze kuangazia namna gani mabasi ya kampuni hiyo yanaweza kufanya shughuli zake za usafiri na usafirishaji wa abiria kwa weledi, umakini na kwa kuzingatia sheria na taratibu. Hadi hapa sina ziada. Uncle Tom Mpanji ndiye jina langu. Ninakushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.